Wameweza kufunga barabara na ambapo wameweza kutia moto baadhi tu ya magurudumu ya gari ili kuhakikisha kwamba barabara hiyo haitumiki. Na ikumbuke kwamba ni makabiliano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kuanzia mwendo wa asubuhi na baadhi ya maafisa wa polisi wakijaribu tu kukabili waandamanaji, na kama jinsi ambavyo unavyoona wanajaribu kutoa tu zile mawe pamoja na vifaa ambavyo vilikuwa vimewekwa katika barabara ili kuzuia barabara na magari kutopita katika barabara hiyo. Kumbuka kwamba maandamano haya yanafanyika katika maeneo tofauti tofauti ya mji mkuu wa Nairobi na katika mitaa ambazo zinapakana na mji mkuu wa Nairobi, na sio tu maeneo ya Kitengela bali pia katika barabara zingine. Na hali imekuwa tata, manake maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi ili kuweza kuwakabili waandamanaji ambao wamejawa na hasira tele, na ambapo wengi wanashinikiza kwamba kuna haja ya kuwepo na uongozi bora chini ya utawala wa Rais William Ruto tangu aingie madarakani. Kumbuka hizi ni picha za hapo awali kutoka maeneo ya Kitengela, kilomita chache kutoka mji mkuu wa Nairobi, lakini tutazidi kukupasha mengi zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku tukiungana na waandishi wetu wa habari ambao wamekita kambi katika maeneo hayo. Lakini ikumbuke kwamba bado mwendo wa asubuhi mwili mmoja kutoka eneo la Mukuru kwa Njenga uliweza kuwasilishwa katika makafani ya City Mortuary mwendo wa asubuhi. Lakini kwa sasa, mtazamaji, naarifiwa kwamba inafaa tuvuke hadi katika maeneo mbalimbali, tuvuke hasa katika maeneo